Na hii kwamba wewe ulisema kwamba unataka mama asifanye kazi, wewe ndo umsaidie.
Kataka apumzike ili asifanye sana kazi, anaweza akaumia.
Baada ya AyoTV pamoja na millardayo.com kuripoti taarifa ya mtoto Richard Kalela mwenye umri wa miaka 9 kupotea ghafla nyumbani kwake katika mtaa wa Burka uliopo kati ya Olasiti mkoani Arusha, hatimaye mtoto huyo amepatikana, huku ikielezwa kwamba alionekana na mtu ambaye alikuwa anaendesha pikipiki na kisha baadaye kumpeleka katika kituo cha polisi kati kilichopo hapa mkoani Arusha, ambapo mtoto huyo inaelezwa kwamba alikaa pale kwa siku 2 na kisha baadaye kuletwa katika kituo salama kilichopo mkoani Arusha.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mtoto nimempata.
Niliondoka asubuhi. Niliondoka asubuhi na mapema, bado saa 1. Nikaenda kununua mkate. Nikakula mkate wa 500. Nikaondoka ajili ya mamangu akawa anaumia. Anafanya tu kazi mwenyewe, anatumia hela yake yote. Hakuwa anatumia hela yake yote. Nikaondoka.
Uliondokaje kutoka Olasiti mpaka mjini? Ulitumia usafiri gani?
Nilitembea.
Na mguu? Na ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa nataka niende stendi ndogo.
Kufanyaje?
Kwanza nakaa tu pale stendi ndogo namwangalia mamangu.
Unamwangalia nani? Okay. Kuna hii kwamba wewe ulisema kwamba unataka mama asifanye kazi, wewe ndo umsaidie.
Nataka apumzike.
Eh?
Nataka apumzike
Ili
ili asifanye sana kazi, anaweza akaumia.
Haukuwa kwa baba yako?
Sasa mimi nimeachana na korofi, nitaenda shule, nitaacha uongo. Kuanzia sasa hivi.
Kwa majina naitwa Elizabeth Kwangula. Nilipotelewa na mtoto tangu tarehe 14. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mtoto nimempata, na nilipata taarifa, nilipigiwa simu na inspekta wa jeshi la polisi jana usiku, akaniambia mtoto amepatikana, yuko mahali hapa kituo cha Amani. Kwa hiyo ndo nimekuja kumchukua mtoto wangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nawashukuru wa Tanzania, nawashukuru watu wote waliojitokeza kudisapoti kumtafuta mtoto wangu. Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Baada ya kutoa taarifa mtandaoni kwamba namtafuta mtoto, imenisaidia kwa kiasi kikubwa sana, maana nimempata mtoto wangu kwa haraka. Laiti ningejua itakuwa nitampata kwa haraka hivi, na sisi ningetoa mapema. Kwa hiyo imenisaidia sana. Mtu akiwa na shida yake asiogope kuja kutafuta ushirikiano.
Mtoto wako anasema kwamba anataka wewe upumzike ili yeye afanye kazi. Hii ikoje?
Ile ni yeye anakuwa anasema akiwa mkubwa lazima atafanya kazi. Akiwa anaambia mama, nikiwa mkubwa nitakujengea nyumba, nikiwa mkubwa nitakununulia magari. Kwa hiyo ni mtu ambaye anawish akiwa mkubwa baada ya masomo atafanya kazi.
Na sababu iliyopelekea kuondoka, anadai kwamba anataka upumzike yeye afanye kazi, lakini umri wake ni mdogo sana.
Hiyo sababu siwezi, nashindwa mimi mwenyewe sijaielewa bado ni kwa nini kaongea hivyo, na sidhani kama ni katika akili yake ya kawaida.
Aliwezaje kuondoka kutoka nyumbani Olasiti mpaka kuja kupatikana maeneo ya mjini kati? Kuna mtu alisema alimleta au alijileta mwenyewe?
Kuondoka sijajua aliondokaje, ila kufika hapa Amani Center ni kwamba aliletwa na inspector wa polisi.
Kwa majina naitwa Naomi Wilfred Kimaro, ni msimamizi wa kituo cha Amani Center Arusha. Na tamani kuwaambia kwamba mtoto Richard tulimpokea kutoka kwa Afande Alfred ambaye yupo stendi, na alimleta hapa kwa ajili ya kumwombea hifadhi. Na tumempokea mtoto, tumeongea naye, tumeweza kumuuliza sababu zilizomfanya aondoke nyumbani, na amejaribu kutuambia kwamba amekuja mjini kwa ajili ya kutafuta maisha. Anataka mama yake asimsumbukie sana, ameona mama yake anachoka. Kwa hiyo baada ya kumpokea nilikuja nikaona kwamba mtandaoni anatafutwa. Nikajaribu nikawasiliana na afande aliyemleta, na afande mwenyewe pia alishatafutwa kuulizwa kwamba mtoto kapotea, Akaweza kuwalinki na mimi. Nimefuatilia shuleni, nimeweza kumpata mwalimu wa taaluma, nimeweza kumpata pia mzazi wake, na leo amefika hapa kwa ajili ya kuweza kumchukua mtoto wao. Maisha ambayo amesema anayaishi yeye ni kwamba hataki mama yake amsumbukie. Anaona kwamba mama yake anasumbuka kutafuta chakula kwa ajili yake, anatafuta ada kwa ajili yake. Sasa ameona amwache mama yake nyumbani aje ajitafutie yeye ili mama ampunguzie mzigo, asiwe na mzigo mzito juu yake. Baada ya hii process, kwanza niliweza kuwasiliana na askari ambaye alimleta kwetu ambaye ni Afande Alfred, kumtaarifu kwamba wazazi wanakuja. Lakini kingine kinachofuata pia nimewasiliana na walimu wake, wamenihakikishia kwamba ni mwanafunzi. Lakini baada ya hapa pia tunakwenda ofisi ya ustawi wa jamii kwenda kumkabidhi mama.